Sura ile ya 25 mstari wa 2 mpaka mstari wa 5. Mambo ya Walawi 25 mstari wa 2 mpaka wa 5. Nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo, ndipo hiyo nchi itashika sabato kwa ajili ya Bwana. Panda shamba lako miaka 6, na miaka 6 lipelee shamba lako la mizabibu na kuyachuma matunda yake. Lakini katika mwaka wa 7 itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi, ni sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako wala usipelee shamba lako la mizabibu. Hicho kimeacho chenyewe katika mavuno yako usikivune, hata hicho kikimea chenyewe wala usikivune na hicho. Wala zabibu za mizabibu isiyopelewa usizitunde. Utakuwa mwaka wa kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Na hiyo sabato ya nchi, na hiyo sabato ya nchi, na hiyo sabato ya nchi. Labda tusome mpaka hapa, tunasoma sasa mstari wa 6 mpaka 7, tunaweza kusoma mpaka hapo. Na hiyo sabato ya nchi itakuwa chakula kwenu, kwako wewe na kwa mtumwa wako na kwa mjakazi wako na kwa mtumishi aliyeajiriwa na kwa mgeni wako akae pamoja nawe na kwa hayawani wako na kwa wanyama walio katika nchi yako. Maongeo yote yatakuwa ni chakula chao. Nchi nayo ilitakiwa kushika sabato. Sasa mabingwa wanaotufundisha leo, walimu mabingwa wanaotufundisha leo kushika sabato, wanatakiwa kutufundisha vile vile kuiacha nchi ipumzike kila mwaka wa 7. Lakini nimetembea tembea nikakutana na walimu hawa, simuoni hata mmoja analigusia hili. Wanasema tu siku ya 7 itakase, ikumbuke, lakini mwaka wa 7 nchi ipumzike hawasemi. Na maandiko yanasema katika Yakobo sura ya 2 mstari wa 10, kama ni mabingwa wa kushika sabato tuyashike yote, kwa sababu tukikosa juu ya moja katika hayo tumekosa juu ya yote. Yakobo 2, angalia Biblia yako. Yakobo sura ya 2 mstari wa 10. Yakobo sura ya 2 mstari wa 10. Maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kumbe sisi tukihesabiwa kwamba tunafanya makosa kuabudu Jumapili, tunafanya makosa kutoa kuishika sabato na kuitakasa, kumbe waishikao sabato na kuitakasa kimsingi wanatakiwa kuzingatia na mengine yanayohusiana na sabato. Na moja kati ya hayo ni kuhakikisha mwaka wa 7 nchi inapumzika. Vyakula tu vimetunzwa ghalani, watu wanastarehe na kula mwaka mzima. Kumbe kama tumekosa sisi, basi tumekosa wote. Sasa tufanyeje basi? Bado tunatakiwa kuendelea kujifunza. Oh, leo tuyachunguze maandiko. Leo tuyachunguze maandiko. Na unanisikiliza, hata kama unanisikiliza kwa njia ya cassette, usiondoke kwenye redio yako. Na uwe kama watu wa Beroya. Unajua watu wa Beroya walikuwa na akili. Wanatajwa katika Biblia katika Matendo ya Mitume. Angalia Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya Matendo ya Mitume sura ile ya Matendo ya Mitume Sura ile ya 17 mstari wa 10 mpaka 11. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 10 mpaka 11. Mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Na walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Sasa na sisi tuwe kama watu wa Beroya, watu waungwana. Asiwepo awaye yote katikati yetu na kusema oho, Kakobe anasema dini za watu. Hapa sizungumzi dini ya mtu awaye yote. Tuwe tu kama watu wa Beroya, tuchunguze maandiko. Na watu wa Beroya hawakusema sitaki kusikiliza, naondoka na kwenda. Na wewe ukiacha kunisikiliza, ukaondoka kwenye kaseti inayozungumza na wewe sasa hivi, utakuwa sio muungwana. Na uko tayari kunisikiliza? Uko tayari kuendelea kunisikiliza? Uko tayari kuendelea kunisikiliza? Mshike mkono jirani yako, mwambie hongera kwa kuendelea kusikiliza. Mgeukie mwingine tena ambaye anasikia redio pamoja nawe, mwambie hongera kwa kuendelea kusikiliza. Oh, haleluya. Aha, tumejifunza mpaka hapo jinsi ambavyo kulikuwa na mwaka wa saba ambao ulitakiwa kushikwa uonao kuhakikisha nchi inapumzika. Sasa tupige hatua kuanzia hapo. Twende sasa tuchimbe zaidi katika yale yaliyotakiwa kufanywa wakati kulingana na sheria hiyo au amri hiyo. Mwanzo wa agizo la kushika Sabato na makusudi yake. Mwanzo wa agizo la kushika Sabato na makusudi yake. Tumejifunza kitambo kidogo kwamba Adamu na Hawa hawakuambiwa kushika Sabato na kuitakasa. Hawakuambiwa kushika siku ya saba na kuitakasa na kuikumbuka. Hakuna agizo lolote hilo. Vile vile kwa Nuhu na jamaa zake. Hakuna agizo hilo kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo na watu wa nyakati zao. Lakini agizo hilo tunaliliona likitolewa kwa wanadamu, tunaona likitolewa kwanza kwa wana wa Israeli kwa mkono wa Musa katika agano linaloitwa pia Agano la Kale. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3, halafu mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Kumbukumbu la Torati sura ya 5, Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, halafu tutasoma mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Musa akawaita Israeli wote akawaambia, enyi Israeli, zisikieni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda. Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu. Sasa nataka uchukue Biblia hizi, uchukue Biblia yako, halafu wote tusome mstari wa 3 kwa sauti. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 3. Tumesoma mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu nitataka mstari wa 3 tuusome wote. Una Biblia yako mkononi tayari? Umefungua Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nitarudia. Musa akawaita Israeli wote akawaambia, enyi Israeli, zisikieni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda. Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu. Sasa tusome wote mstari wa 3 kwa kupiga kelele kwa sauti. 1, 2, 3. Rudia tena. Huo ndio msingi wa kuelewa juu ya Sabato. Huo ndio msingi wa kuelewa juu ya amri alizozileta Musa. Huo ndio msingi wa kuelewa juu ya agano ambalo Mungu alimpa Musa na akaagana na wana wa Israeli. Musa anasema hivi: Bwana hakufanya agano hili na baba zetu. Baba zao wanaozungumzwa ni Ibrahimu, Isaka, Yakobo na hao waliotangulia. Bwana hakufanya agano hili na baba zetu, bali na sisi, yaani sisi sote tuliopo hapa tu hai. Angalia maneno hayo. Sasa agano alilolifanya inazungumziwa hapa waziwazi, halikufanywa na Mungu na Ibrahimu na Isaka na Yakobo na Adamu na Hawa na Nuhu na Metusela na wazee wengine waliotangulia, lakini anasema amefanya agano hilo na hao Waisraeli peke yao wa nyakati hizo za Musa, hao walio hai. Mstari wa 12 sasa mpaka 14. Hilo ndio agano linaanza kufafanuliwa ambalo Mungu amelifanya na hao Waisraeli. Ishike siku ya Sabato uitakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yeyote wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Bwana hakufanya agano hili la kushika Sabato na kuitakasa, hakufanya agano hili na baba zetu, lakini amefanya agano hili na sisi Waisraeli. Siku ya Sabato tuishike na kuitakasa, tufanye kazi siku sita, tutende mambo yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wenu. Aha. Hilo ndio la kuzingatia kwamba agano hili lilifanywa na Mungu na wana wa Israeli, halikufanywa na hao waliotangulia. Lilifanywa, agano hili ni la wana wa Israeli. Agano hili silo la Watanzania. Agano hili silo la Wakenya. Agano hili silo la Waghana. Agano hili sio la Wamarekani. Agano hili ni letu sisi. Bwana hakufanya agano hili na baba zetu, bali na sisi, yaani sisi sote tuliopo hapa. Hey. Unajua neno la Mungu lina ufafanuzi wa ajabu sana. Hakufanya agano hili na baba zetu, bali na sisi. Sasa ingeishia tu hapo, bali na sisi, ungesema watu wa ulimwengu wote wa nyakati hizo. Akasema yaani sisi sote tuliopo hapa. Bado anaendelea tu hai. Oh, neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni tamu. Aha. Sasa Agizo hili kwa msingi huu, kama tulivyoona hapo kwa msisitizo, lilikuwa kwa taifa la Waisraeli tu na sio mataifa mengine ambayo hayakupewa sheria hii. Angalia Warumi. Warumi sura ya 2 mstari wa 14. Warumi sura ya 2 mstari wa 14. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria, watu wa mataifa hawakupewa sheria, watu wasio Waisraeli hawakupewa sheria, waliitwa watu wa mataifa wasio na sheria. Sheria hii ilikuja kwa wana wa Israeli na haikuletwa kwa mataifa. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo? Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo? Jibu, hakuna taifa jingine. Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri? Hapa wanaelezwa wana wa Israeli. Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo? Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. Bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia, nikusanyieni watu hawa, nami nitawasikizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakazoishi duniani, wakapate na kuwafundisha watoto wao. Anaeleza hapa kwamba torati tumepewa sisi taifa la Israeli, hakuna taifa jingine waliopewa torati hiyo. Unaweza kuona. Aha. Kuna ufunuo mwingine tumepewa hapo wa kutambua kwamba agano hili lilifanywa na Mungu na wana wa Israeli peke yao. Torati inayojumuisha haya yote walipewa wana wa Israeli. Aha. Kwa nini Waisraeli basi waliagizwa kushika Sabato? Waisraeli, taifa hili, waliagizwa kushika Sabato kwa makusudi yafuatayo. A, ili wapate kukumbuka jinsi walivyokuwa watumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu aliwatoa utumwani na kuwapa pumziko kutoka katika kazi hizo za utumwa wa Farao. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 15. Labda itakuwa vizuri tusome kwa taratibu. Kumbukumbu la Torati 5:15. Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Angalia maneno hayo kwa makini.
Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri. Je, Nuhu alikuwa mtumwa katika nchi ya Misri? Adamu na Hawa walikuwa watumwa katika nchi ya Misri? Ibrahimu, Isaka na Yakobo walikuwa watumwa katika nchi ya Misri? Hawakuwa watumwa. Watu wengine wazee wa zamani, akina Enosh, akina Seti, akina Kenani, akina Mahalaleli, akina Yaredi, akina Henoko, akina Metusela, akina Lamek, hao nao walikuwa watumwa katika nchi ya Misri? Jibu ni la. Je, Watanzania walikuwa watumwa katika nchi ya Misri? Hapana. Ninyi Waisraeli, nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri. Wewe Israeli ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Si mnakumbuka jinsi ambavyo Mungu akamtumia Musa kwa mapigo 10 Farao alisalimu amri, na mkatoka katika utumwa huo, mkapumzishwa kutoka katika utumwa huo. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato, ili siku ya saba ikifika, unapoikumbuka siku ya saba ukiwa umepumzika wakati wote, ujue kwamba hukutoka kule Misri katika utumwa wa Farao kwa nguvu zako. Mlikaa miaka 430 katika utumwa wa Farao na kwa nguvu zenu hamkuweza kutoka mpaka nilipoingilia kati. Basi mniche mimi na kunitukuza. Mnapopumzika siku ya saba, mkumbuke kwa nini tunapumzika leo. Ni kwa sababu Mungu alitutoa katika nchi ya Misri kwa mkono wake hodari ulionyoshwa. Ndiyo maana tuko hapa leo katika nchi ya Kanani, tunapumzika mbali na mateso yale ya Farao. Na kwa sababu hiyo mnikumbuke na kunicha siku zote za maisha yenu. Kwa sababu hiyo ninawaamuru muishike siku ya Sabato. Aha. B. Kwa nini Waisraeli waliamriwa kushika Sabato? Ili ipate kuwa ishara ya agano lao na Mungu, agano la kale. Ili ipate kuwa ishara ya agano lao na Mungu, agano la kale. Neno ishara maana yake nini? Ishara ya agano maana yake ni kumbukumbu ya agano. Mwenye nyumba akifanya agano na mpangaji, akafanya mkataba wa upangishaji wa nyumba ile. Sasa mkataba huo ukiandikwa katika karatasi, hizo hati za mkataba wa upangaji wa nyumba ile, kwa Kiswahili cha Biblia, mkataba ule unaitwa ishara ya agano hilo. Agano kwa Kiswahili chepesi cha sasa maana yake mkataba. Ishara ya agano maana yake kumbukumbu ya mkataba. Kwa mfano, Mungu alipoagana baada ya gharika ile wakati wa Nuhu, Mungu aliagana na watu wa nyakati za Nuhu. Akasema, Mungu, na tusome Mwanzo 9 tuone agano hili la Mungu pamoja na Nuhu. Ni kama mtu anavyosema kwamba naagana na wewe kwamba sitakuingilia katika kazi yako kabisa. Kazi yako hii, fanya biashara hii, sitakuingilia kabisa katika kazi yako. Ninaagana na wewe hivyo. Hapana, usije ukanigeuka. Nakwambia kabisa, baskeli hii niliyokuuzia itumie wewe na wanao. Sitataka hiyo baskeli tena. Usije ukanigeuka. Wakati watakaponiona na baskeli hii wanayokujua waliokuwa naifahamu ni ya kwako huko mitaani, usije ukanigeuka ukasema huyo ni mwizi. Ishara ya agano hili ni iko wapi? Kumbukumbu ya agano letu tuliloagana juu ya baskeli hii iko wapi? Watu wanaandikiana. Aha, karatasi hii iwe ndio ishara ya agano letu. Wewe umeanguka sahihi na mwenzako ameanguka sahihi. Hiyo inaitwa ishara ya agano. Sasa Mungu hapa akaagana na Nuhu. Biblia inasema katika Mwanzo 9 kuanzia mstari ule wa 8. Mwanzo 9 kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 17. Mwanzo 9 mstari wa 8 mpaka 17 tunataka kujifunza maana ya ishara ya agano ni nini. Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Sasa hapa ni kama Nuhu anauliza, nifahamu vizuri kwamba hilo utalikamilisha vipi? Ishara ya agano letu ni ipi kwamba utaleta gharika tena? Mstari wa 12 kuendelea. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao itakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Huo upinde wa mvua wenye rangi hizo nyingi nyingi, mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa ni kitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Upinde wa mvua, ishara ya agano la Mungu na Nuhu. Unaweza kuona. Sasa Mungu akawaambia wana wa Israeli waishike Sabato kwa msingi huo, iwe ili ipate kuwa ishara ya agano kati ya Mungu na wana wa Israeli ambalo tunaliita agano la kale. Sasa angalia Biblia yako. Kumbukumbu la Torati, samahani, Kutoka sura ya 31 mstari wa 12 mpaka 13. Kutoka sura ya 31 Mstari wa 12 mpaka 13, halafu mstari wa 16 mpaka 17. Kutoka sura ya 31 mstari wa 12 mpaka 13, halafu mstari wa 16 mpaka 17. Bwana akasema na Musa na kumwambia. Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi. Nakumbuka hapa haisemi sabato yangu peke yake, sabato moja, lakini mtazishika sabato zangu pamoja na ule mwaka wa saba wa nchi kupumzika. Sio sabato moja ya kushika siku ya sabato. Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Aha. Mstari wa 16 mpaka 17. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato. Wazi wazi. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato. Kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele. Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika. Ishara ya agano. Sasa hapa tena unazuka utata. Tumejifunza kwamba ni ishara ya agano hilo la Mungu na wana wa Israeli, lakini inatajwa hapa katika mstari wa 16, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli watashika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele. Mstari wa 17, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele. Sasa walimu wengine ambao wanakwepa kidogo kuhusiana na wana wa Israeli peke yao, wanachukua hili juu juu tu haraka na kusema hili ni agano la milele, ni amri ya milele kabisa, haifutiki. Sasa milele maana yake nini hapa? Je, ni wakati mrefu usiokuwa na mwisho? Jibu ni la. Sio kila wakati katika Biblia linapotumia neno milele linamaanisha wakati mrefu usiokuwa na mwisho. Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 12 mpaka 17 anatajwa mtu kwamba atakuwa mtumishi wa mtu mwingine milele. Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 12 mpaka 17. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 12 mpaka 17. Ikiwa nduguyo mume wa Kiebrania au mwanamke wa Kiebrania akiuzwa kwako, naye amekutumikia miaka 6, basi mwaka wa 7 mwache huru aondoke kwako. Na utakapomwacha huru aondoke kwako, usimwache aende zake mikono mitupu. Umwangalie kwa wema katika kundi lako na sakafu yako ya nafaka, na kinu chako cha divai mpe kama alivyokubarikia Bwana Mungu wako. Nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, akaukomboa Bwana Mungu wako. Kwa hiyo mimi nakuamuru neno hili hivi leo. Hata itakuwa akikwambia siondoki kwako kwa sababu akupenda wewe na nyumba yako, kwa kuwa yu hali njema kwako, ndipo utwae uma uupenyeze katika sikio lake, uingie katika ubao wa mlango, naye atakuwa mtumishi wako milele.
Atakuwa mtumishi wako milele. Je, inawezekana mtu kuwa na mtu mwingine ambaye atamtumikia milele? Unaweza kuwa na houseboy, unaweza kuwa na house girl ambaye atakutumikia milele? Jibu ni la. Ukifa na yeye amebaki hai, basi utumishi umeishia hapo. Atakutumikia vipi wakati umekufa? Akifa yeye, wewe ukabaki hai, aendelee kukutumikia tena. Na baada ya kufa huko, hakuna maandiko yote yanayotufundisha kwamba mtu atakuwa anaendelea kumtumikia mtu mwingine, kwamba amekuwa houseboy hapa ataendelea kuwa houseboy kule baada ya kufa. Hapana. Kwa hiyo milele inayotajwa hapa kumbe ilikuwa inazungumziwa tu muda mrefu ujao mpaka mwisho wa maisha yake. Ndio maana yake atakutumikia mpaka mwisho wa maisha yake, au mwisho wa maisha yako wewe, ndio maana yake, ingawa neno milele linatumika hapa. Aha. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 27 tunaona matumizi mengine ya milele yanamaanisha ni muda mrefu tu, lakini una mwisho. Ni muda mrefu tu ulio na mwisho. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 27. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu hakuenda na wewe hapo walipogeuka yule mtu katika gari ile ya kulake? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naaman utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Hao wote wamekufa. Gehazi amefariki, na aliowazaa wamefariki. Je, baada ya kufariki huko Gehazi aliko anaendelea kuwa na ukoma huo? Kuonyesha waziwazi neno hilo milele halimaanishi hivyo hapo. Lakini kinachozungumziwa hapa ni muda mrefu utakuwa na ukoma mpaka mwisho wa maisha yako, kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo sio kila mahali lilipotumika neno milele, agano la milele linamaanisha kwamba ni agano ambalo halina mwisho. Makusudi ya Israeli kuambiwa washike agano hilo ilikuwa kuikumbuka, kukumbuka jinsi walivyopumzishwa kutoka katika utumwa wa Farao, na tena ilikuwa ni ishara ya agano la kale. Jambo jingine la nne la kujifunza katika utangulizi kuhusu Sabato, ili tuifahamu Sabato vizuri zaidi. Huduma ya mauti iliambatana na kutoka kuishika Sabato. Kaka zangu, dada zangu, tusifikiri kushika Sabato ilikuwa mchezo kama wengine wanavyotaka kutufanya tufahamu leo. Kushika Sabato ilikuwa ni kongwa zito sana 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 sana. Ilikuwa ni amri nzito sana, sio kama watu wa leo wanaofikiri wameshika Sabato kumbe wanajidanganya nafsi zao. Ilikuwa ni kongwa zito sana sana. Na hawa wanaoshika Sabato leo, wanaofundisha watu wengine kushika Sabato leo, wangetakiwa kuwafundisha juu ya kweli yote kuhusu Sabato. Sabato ilikuwaje? Kongwa hili la kushika Sabato lilikuwaje? Mtu ambaye hakuishika Sabato alipewa huduma ya mauti, yaani aliuawa mara moja. Kutoka 31 mstari wa 14 mpaka 15.
Kutoka sura 31 mstari wa 14 mpaka 15, alafu tutasoma Kutoka 35 mstari wa 2 mpaka wa 3. Tuanze na Kutoka 31 mstari wa 14 mpaka 15. Basi mtaishika hiyo sabato kwa kuwa ni takatifu kwenu. Kila mtu atakayeitia unajisi hakika yake atauawa. Kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na watu wake. Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa. Wachungaji wenye washirika wanaowafundisha kushika sabato, kama kweli wanaizingatia maelekezo kuhusiana na sabato, mshirika ambaye hashiki sabato anafanya kazi siku ya saba, anatakiwa kuuawa mara moja, sio kutengwa. Anatakiwa kufanya nini? Hawa wachungaji hawa wanaofundisha watu kushika sabato wanawaua washirika wao. Ninakuuliza wewe mchungaji unayenisikia, umewahi kumuua mshirika wako asiyeshika sabato? Kama sivyo, basi sheria hii haijazingatiwa vizuri. Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa. Hey. Akitokea mhubiri leo akafundisha hivyo, akasema mtu asiyeishika sabato katika kanisa hili atauawa, alafu watu wampige mawe afe. Oh, ni kesi ya jinai. Kuna hatari ya wewe nawe mchungaji kunyongwa. Sasa sijui kwamba hawa wanakwepa kunyongwa au namna gani. Hawa wanaofundisha kushika sabato sijui wanakwepa kunyonga au namna gani. Kama wanatufundisha kushika sabato, watuue pale ambapo hatutaki, hatushiki sabato. Aha. Angalia sasa Kutoka 35 mstari wa 2 mpaka wa 3. Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuwaambia, maneno aliyahusia Bwana ni haya, kwamba myafanye. Fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Na sasa katika sabato, wakati wa sabato ilikuwa hakuna ruhusa kuwasha moto katika nyumba na kupika chakula. Hakuna ruhusa kuwasha moto siku ya sabato. Unapika chakula, unatakiwa kupika chakula mapema. Sabato inapokuwa inaingia, unazima jiko lako. Hakuna moto kabisa kuwaka. Tunakula vyakula vilivyopikwa nyuma. Mstari Kutoka 35 mstari wa 3. Hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya sabato. Moto usiwake. Usiwake kabisa moto. Alafu mkapika chakula. Namna hiyo mtakuwa mmefanya kazi. Sasa hebu jaribu kuwaza jinsi kitu hiki kilivyokuwa kizito.
Siku moja nyakati zile za Musa likatokea jambo moja la kuhuzunisha sana ambalo hata lilileta utata kwa Musa mwenyewe. Ikawaje? Mama mmoja alikuwa na wanao ambao walikuwa na njaa, naye alikuwa hana chakula cha kuwapa. Amehangaika hangaika, watoto wanalia njaa kwa muda mrefu. Hatima yake akapata chakula cha kuwapikia muda mfupi kabla ya siku ya Sabato kuanza. Watoto wana njaa sana, karibu kufa. Sasa siku ya Sabato, yule mama kwa kuwahurumia wale watoto na njaa yao akasema moyoni, kweli ni siku ya Sabato, lakini sasa watoto hawa watakufa, wamekaa muda mrefu bila kula, na chakula ndio nimekipata saa hizi muda mfupi uliopita. Akaondoka kwenda kutafuta kuni ili aje awashe moto awapikie watoto wake wale wasife njaa. Sasa hatimaye alipokuwa anatoka huko, taarifa zikamwijia Musa. Wakamuona yule mama na kuni, mzigo wa kuni analeta nyumbani. Wakamletea habari hizo Musa upesi upesi. Musa, mtumishi wa Mungu, yuko mama tumemwona anabeba mzigo wa kuni wakati ni siku ya Sabato, huyo ni wa kuuawa. Musa akaona amwite yule mama. Wewe mama, akamuuliza, wewe mama, wewe unafahamu siku ya Sabato moto hautakiwi kuwaka wala tutakiwi kufanya kazi, unakwendaje kuleta kuni? Mama kwa uchungu, mama huyo mzee kwa uchungu akazungumza, mtumishi wa Mungu, nimekuwa sina chakula, watoto wamekuwa na njaa, yaani ni muda mfupi tu uliopita nimepata chakula hicho, watoto wananililia njaa. Kwa hiyo sikuweza hata kupika chakula kusema kwamba kingebaki. Sasa nikaangalia hali yao ya watoto hawa, hata naweza kwenda kukuonyesha. Nikaiangalia hali yao, nikajaa huruma. Nikasema ngoja nikachukua kuni niwapikie wanangu wale. Musa naye akapata huruma, akashindwa kutoa agizo la kumpiga mawe afe. Akaenda akasema aulize kwa Mungu kwanza, labda Mungu katika kesi hiyo atakuwa na huruma. Mungu alijibuje? Angalia Biblia yako, angalia sasa Hesabu sura ya 15 mstari wa 32 mpaka mstari wa 36. Hesabu sura ya 15. Uweze kuona kwamba kushika Sabato hakukuwa mchezo nyakati hizo, na mtu ambaye anataka kuturudisha huko uweze kumfahamu ni mtu wa namna gani. Hesabu sura ya 15 mstari wa 32 mpaka 36. Kisha wakati huo wana wa Israeli walipokuwako jangwani, wakamwona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato. Kesi yake ilikuwa hiyo kwa mapana na marefu, kama nilivyokuelezea, ndiyo historia yake inavyotajwa. Hawa waliomwona akikusanya kuni wakamleta kwa Musa na Haruni na kwa mkutano wote, na wakamweka kifungoni, maana lilikuwa halijasemwa atakalotendwa. Kwa hiyo Musa akamuuliza Mungu. Mungu akasemaje? Mstari wa 35. Bwana akamwambia Musa, mtu huyo lazima atauawa. Mkutano wote watampiga kwa mawe huko nje ya marago. Mstari wa 36. Basi mkutano wote wakampeleka nje ya marago na wakampiga kwa mawe akafa, kama Bwana alivyomwagiza Musa. Musa akawa na huruma, akasema kweli na kesi hii huyu tena naye auawe. Naye alikuwa anajua sheria, lakini akawa wamekuja kumweleza, wakamwambia hili kwanza msitende hilo, ngoja niulize Bwana, Niambie, hapa kuna kesi nzito hapa, sijawahi kukutana nayo. Na huyu vipi? Nimesema sabato lazima ishikwe, na mtu asiyeishika sijali lolote lile, lazima auawe. Mnaniuliza nini? Nenda kawaamuru watu wampige afe mara moja. Sasa leo unafikiria jinsi ilivyokuwa nzito namna hii. Unafikiri leo Mungu kama kweli tulikuwa tunaagizwa kushika sabato, kusingekuwa na sababu ya kusema unajua mtu kama atauawa katika nchi hii kutokana na sheria za nchi hii, oh, itakuwa hatari, itakuwa ni kunyongwa. Nyongwa ufanye mapenzi ya Mungu. Unafikiri hiyo ndio itakuwa sababu? Kama Mungu hakuona hii ni sababu hapa, hiyo ndio itakuwa ni sababu. Unajua Mungu mwenyewe alisema usiue. Huyo ndiye aliyetoa agizo la kuua mtu asiyeshika sabato. Huyo huyo aliyesema usiue ndio ametoa ruhusa ya kumuua mtu asiyeshika sabato. Tena hakika yake atauawa. Usimuue mtu mwingine kwa mambo mengine, lakini asiyeshika sabato, ua tena, mtoe nje mahali, halafu chukueni mawe mazito, rusha, piga. Nani sasa msabato kweli kweli ambaye aliwahi kushika jiwe hata siku moja akamkunguta jamaa mmoja? Kwa nini? Ndio hapo nawaza, basi kama tumekosa, tumekosa wote. Basi awe yote asinyoshe kidole juu ya mwingine basi. Oh, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Bado utaendelea kunisikiliza? Bado utaendelea kunisikiliza? Au unapanga kufunga kaseti yako saa hizi? Bado utaendelea kuwepo kwenye redio hiyo? Au unasema huyu jamaa naye anazungumza muda mrefu sana? Mshike mkono jirani yako, mwambie endelea kumsikiliza mhubiri. Uko tayari kuendelea kunisikiliza? Uko tayari kuendelea kunisikiliza? Oh, sema amen kwa nguvu. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Sasa sio hilo tu la kutoka kuwasha moto, lakini kaka zangu, kulikuwa na mwendo uliokuwa unaitwa mwendo wa Sabato. Siku ya Sabato ulikuwa huruhusiwi kutembea sehemu ndefu. Kulikuwa na mwendo wa kutembea ambao ndio mwisho. Ukizidisha hapo umefanya kazi. Na mwendo huo ulikuwa chini kidogo ya maili moja, na unafananishwa na mwendo kutoka Yerusalemu kwenda Mizeituni. Kutoka Yerusalemu kwenda mlima Mizeituni ni hapafiki maili moja, ni karibu sana. Kutoka Yerusalemu kwenda mlima Mizeituni ni chini ya maili moja. Sasa ulikuwa hutakiwi kuvuka mwendo huo siku ya Sabato. Ukitembea zaidi ya mwendo huo tayari umevunja Sabato. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 12. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Wapata mwendo wa Sabato. Mwendo wa Sabato ulikuwa ni karibu futi 3,000. Angalia mwendo wa Sabato katika Yoshua sura ya 3. Yoshua sura ya 3. Yoshua sura ya 3.
Yoshua sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 4. Yoshua sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 4 tunaona kipimo cha kutembea wakati wa Sabato. Yoshua sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 4 tunasoma: ikawa baada ya siku 3 maakida wakapita katikati ya marago, wakaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani wa Lawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000 kiasi chake. Msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Aha. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000 kiasi chake. Dhiraa 2,000 ndio ulikuwa mwendo wa Sabato, hivyo hivyo. Na ndio maana maalum ulitumika hapa, dhiraa 2,000. Sasa kipimo hicho cha dhiraa 2,000 ni karibu futi 3,000 kwa kipimo chetu tunachokifahamu.